So hello guys, Kenyans in Dubai. Tuko na hawa ndugu zetu hapa walitolewa Kenya na agency, walikuwa wasita, wakaambiliwa job ya security hapa UAE, hapa Dubai. But venye walifika airport waliendewa and kuletwa, hamna kazi, hawana makao, hawana lolote. So tulikuwa tuna plead kama like unaweza wasaidia. I mean, mtu yoyote anaweza wasaidia kikazi, anything, please awasaidie. Hebu waongeleshe.
Hello. Majina yangu naitwa Joshua, natoka Kenya. Nilikuja hapa naelekea kumaliza 2 months. Nilikuja 16 mwezi wa tatu. So nilikuja, agent wangu alikuwa amenipromise kazi ya security. Kukuja kwa ground nikapata maneno ni different. So tumekuwa tukizungushwa huku, tunaenda huku huku, saizi hakuna kazi. Na mimi ndio naelekea kufika overstay. So imekuwa ngumu sana, hata penye tulikuwa tunakaa tumekombolewa ka bed space tulifukuzwa. Saizi tunaishi ndani ya stairs. Na kwa hiyo stairs kukaa yenyewe saizi tumemaliza almost a week. Hapo kwa stairs hatuna chakula, hakuna hata mahali penye utaenda kuoga, hakuna pahali utaenda kujisaidia hata. So ombi letu tuna plead tu kama kuna yoyote ambaye ako na kazi yoyote, kwa sababu kurudi nyumbani si last option, kwa sababu kama mimi nimechukua loan ya 300,000 nashangaa hata nikirudi nyumbani nitatoa wapi hiyo pesa? Sina option nyingine. Yaani mtu yoyote mwenye anaweza kuwa tu na hiyo roho anisaidie tu nipate at least kazi na Mungu atambariki. Yeah.
So ni hivyo tu venye amesema. Mimi naitwa pia Ezekiel. Pia mimi nimekuja na loan 300,000 nimekopa, nikapatia agent anilete kazi tena security. Amekuja huko ametudump, hakuna kazi, tunalala nje kwa stairs. Yeah. Unaona, sasa mtu yoyote mwenye ako na job anaweza tusaidia tu venye anaweza tusaidia because tuko stranded.
Niliona vile watu wamelala kwa stairs huku. Ezekiel, angalia huku. Hii ndio kazi tulikuja, like seriously.
Nyinyi watu wangu, kabisa kabisa, huwa nasema hapa ya kwamba ni vizuri uchukue hatua ya kuulizia. Ni vizuri uulizie kitu gani ambacho unakifanya. Usijilipie pesa tu kwa sababu umeambiwa kuna kazi, na kwa sababu ya zile tamaa ambazo uko nazo ujione kambe kama kwa sababu pesa ni nyingi ambayo umeilipa, basi hakuna venye unaweza ukapigwa chini. Kila mtu ataka maisha mazuri na kila mtu yataka awe yafanya kazi ili mwisho wa mwezi awe yapata maokoto yake, lakini haimaanishi ya kwamba uchukue sheria mkononi the way that mtu yoyote atakayejitokeza kuja kwako na kukwambia kuna kazi mahali fulani, basi tayari umpe pesa. So you can just imagine for these two guys ambao walikuwa watu sita, lakini wawili ndio wametokea kwenye kamera, wamejitokeza wakasema kwamba walichukua mkopo, familia zao najua zilishirikiana kuchukua mkopo wa 300,000, 300,000 Kenyan shilling. Hiyo ni pesa ambayo ukiuliza yule mtu ambaye ameteseka Gulf for years and years na hajafanya chochote, atakwambia nipe hiyo pesa, mimi sitasafiri, nitafanya biashara zangu Kenya na sitaki kusafiri tena. I'm telling you, I'm telling you that's the fact. Lakini kwa sababu mtu yule akikwambia hivi, akikwambia 300 ni pesa nyingi, fanyia biashara, si lazima usafiri. Wewe utacheki au huyu mtu yafaidika, ataka mimi siende faidika pia. Lakini sasa cheki yale matatizo ambayo wapatana nayo baada ya kwamba umetoa pesa, ni matatizo ambayo labda yasingekuwepo kabisa ungeamua kuchukua pesa yako kuifanya biashara. Na simaanisha kwamba watu huwa wasisafiri, na si advise watu ya kwamba wakatae kusafiri kwa sasa. Safirini hata kesho safari ikitokea. Lakini je, unasafiri na agent gani? Ni agent gani ambao unamtumia ambao unamhakikishia kwamba huyu safari utasafiri salama na utafika ukapata ile kazi ambao wamekuambia kwamba wasafiri na ile kazi? Hawa walisafiri na kazi wakaambiwa kwamba wanasafiri wakafanya kazi ya security Abu Dhabi. Angalau wamefika Abu Dhabi, wamechukuliwa kutoka airport, hakuna kazi, hakuna nini. Na saa yote siku zote, how many times ambao wanafuatilia channel yangu wanakuja wananiambia reality, nimeongea, KG uliongea. Saa yote nasema kwamba ukisafiri kazi ya kwenda Abu Dhabi, mostly at this moment of time, Abu Dhabi wanapeana visiting visa, utapewa visiting visa ufike kule. Sasa kazi kama ni ya uhakika ndio utaingia kazini, but kazi kama si ya uhakika, yule agent ambaye amekupa ile visiting visa ya kusafiri kwenda kule, ndio itabidi uende kule akakodishe nyumba kwa miezi miwili mitatu, usubirie akutafutie kazi, apate kazi, akuweke kazini. Lakini agent ambaye ni wa hakika, ambaye ni mzuri, ambaye atakupeleka Abu Dhabi, atakupeleka wakati yeye ashakutafutia kazi tayari. So ukishafika airport unachukuliwa, unaenda kazi direct, si kwa tunachukuliwa alafu baadaye uende ukaanze kutafutiwa tena kazi. Hiyo ni story nyingine tofauti. Je, kazi ikikosekana utaishi vipi? Kwa ile nyumba ambayo waishi pale utaishi vipi? Sasa hawa wamekodishiwa nyumba na Wakenya ambao ni wa goodwill, wameweka hapo, lakini kwa sababu wameshindwa kulipia after 2 weeks, wale ambao wameweka pale kwa nyumba ama wale ambao kwa ile nyumba ni Wahindi, na Wahindi wamewafurusha, wakawaambia kaeni kwenye stairs mpaka pale mtakapopata msaada. Ndio huyu msichana akawaleta at least mwenye uwezo wa kuwatafuta wa vijana ambaye yuko Abu Dhabi, ambaye yasikia hii sauti ya KG, awatafute. Kama uko na kidampa chochote, kazi yoyote ile, kazi yoyote ile ambayo inaweza kuwasaidia, just help these guys, kwa sababu going back home it's not solving the problem at the moment kabisa kabisa, isipokuwa tunaongezea tena stress juu ya stress, tunaongezea familia yake stress, tunaongezea yeye mwenyewe depression, tunampiga madepression ambayo hatujui ataepuka vipi, kwa sababu tukifikiria kwamba ni watu ambao wanadaiwa 300,000 300,000, hatujui hizi pesa atazitoa wapi, hatujui standard ya familia zao zikoje at the moment, hatujui hizi habari zikifikia familia zao, wakati labda familia zao walichinja mpaka mbuzi wakijua kwamba mtoto wangu ametoboa kwa sababu ameenda Dubai, atakuwa analetea mwakoto kila mwisho wa mwezi baada ya kuwa ashamaliza kulipa deni lake. Wallahi yahuzunisha, wallahi yasikitisha. Na maagent kama hawa wakianikwa mpaka picha zao zikiwekwa hadharani, ukiona hachukuliwi hatua washtuka, kwa nini hachukuliwi hatua? Kabisa kabisa. Huyu ni mwanamke ambaye amefanya hivi, na tunajua kabisa wanawake ni watu wenye roho za huruma, na wanawake ni watu ambao hawataki kuona watoto ama hawataki kuona vizazi vyovyote vile vikiteseka, kwa sababu wana roho ile ya uzazi na wanajua uchungu wa mtu au uchungu wa mwana. Sasa kama wewe ni mama na unafanyia watoto hivi, kwa sababu these are kids, hao ni watoto ambao sidhani hata wamefikisha 30 years ama 28 years, kumaanisha ni watoto. Lakini kama unawadhulumu 300,000, ambayo hiyo pesa watu wawili wangeshirikiana, 300,000 300,000 hizo ni 600,000, wafikiri wangeshindwa kufanya biashara zao pale nyumbani Kenya? Wallahi ni makosa, ni makosa. Na hii ikuwe funzo kwa wengine. Kazi zozote za Abu Dhabi, make sure ya kwamba unapata ile visa ya kazi, working visa. Unajua unapanda ndege unaenda kwa kampuni gani, si unapanda ndege una working visa na visiting visa, mtu anakuambia ukishafika huko utatafutiwa kazi au utakosa kazi. Na wewe kwa sababu una tamaa ya kusafiri kwa ndege ufike Abu Dhabi, wajipandia tu moyo na ujue enda wapi. Let's take a lesson. It's KG Chipande, guys. Please make sure you subscribe, like and share the video.